Wanawake na wanaume wa Sudani wanaonyesha alama zao za kitamaduni za uso, mila ya zamani ambayo ilikuwa ya kawaida kati ya makabila ya Kiafrika. Mila hizo zimepungua sana kwa miaka mingi, huku wengi wakiiona kuwa sio safi, ya kizamani na iliyopitwa na wakati. Halud Masaid ni miongoni mwa waliopitia mila hizo, ambaye kwa sasa anawalaumu sana waliomchukua kwa nguvu kwa ajili ya kumweka alama hizo za kitamaduni usoni mwake. Haludi Masudi wa kabila la Hadaria nchini Sudani, ambaye kwa sasa katika miaka yake ya 80 bado anabeba mistari mitatu ya vidonda kwenye kila shavu ambayo imeingia rangi nyeusi kutokana na kuishi nayo muda mrefu.
ودوني والله ودوني عمري 7 سنة وبكيت وقالوا لي إلا تشلي.
Walinipeleka kwa mwanaume ambaye alijulikana kufanya taratibu za kutibu makovu usoni nikiwa na umri wa miaka 7 na nililia.
ودوني عمري 7 سنة وبكيت وقالوا لي إلا تشلي، دي علامة الجمال.
Wakaniambia natakiwa kuwa na alama hizi za usoni kwani ni ishara ya urembo. Makovu ya kikabila ambayo ni sehemu ya tamaduni za kale ambalo lilikuwa na kawaida nchini Sudani linahusisha kutia alama kwenye ngozi, hasa kutambua uhusiano wa kikabila au kama ishara ya kuvutia. Ilifanyika pia nchini Sudani ambapo kulingana na kundi la haki za wachache, takriban asilimia 30 ya wakazi wanaaminika kuwa Waafrika walio wachache, wakati wengine ni Waarabu wa Sudani. Kwa muda mrefu alijitahidi kukabiliana na kovu lake na sasa anashukuru kwamba tabia hiyo imekuwa ikiisha. Watoto wake mwenyewe walipokuwa, Masaidi anakataa kuwaruhusu wavumilie mateso yale yale. Jamii ya maeneo ya vijijini nchini Sudani kwa muda mrefu zimetatizika kupata huduma bora za afya kwa sababu ya vifaa na miundombinu duni. Wanaume wengi pia waliwekwa alama ya maisha. Kwa wanaume, alama hizi mara nyingi zinatofautiana kutokana na mistari midogo ya wima au ya mlalo kwenye mashavu hadi maumbo yanayofanana na T au H kulingana na Babikia Muhammad kutoka kabila la Mahasi.
Kuna alama za usoni kwa kila kabila maalum.
قبائل كل قبيلة عندها شلخ معين،
Maana yake unaweza kumtambua mtoto na baba yake kwa alama za usoni peke yake, na unaweza kujua ni kabila gani.
يعني انت كان ما بتعرف الطفل.
Idrisa Musa Abrahmani ambaye anatoka kabila la Jailin anatumai tamaduni hizo hazitarejea tena.
Kwa ujumla, naona mila hii imepitwa na wakati na ninatumai itatoweka kwa sababu ni upotoshaji na inadhuru watu bila sababu.
Asia Gamba, Mwanzo TV.